Jiografia la tatu au kupima kwa hiyo jiografia la tatu. Ni aje mwaka umeanza, umepewa hilo somo. Mimi Alice nimepewa hilo somo, nimeandaa mwenyewe, nafundisha mwenyewe. Mwisho wa mwaka ni mimi Alice naotunga mtihani kwenye hilo somo la jiografia. Ni mimi huyu huyu nitasahihisha, nitatoa matokeo. Darasa la watoto 150, A ziko mbili. Nimefundisha mimi, nimetunga mtihani mimi, nimesahihisha mimi, A ni mbili, B tatu, C 12, E 8, waliobaki E. Kila mtu abebe mzigo wake. Hapo hapo je? Hapo je? Nyosha mkono juu kama unanielewa.
Wote wamekuelewa, wote wamekuelewa.
Kila mtu abebe mzigo wake. Mimi nafundisha historia la nne, mwisho wa mwaka wote wana F. Sasa unataka afisa elimu kata ajibu hizo F zako ulizofelisha wewe. Sasa
Asante MC, asante, asante.
naomba tusikilizane. Hapana, hapana. Nafikiri hapo sasa tumeelewana. Mwalimu ukitaka ujue kama amekuelewa hajasinzia, lazima apige kelele. Please mwalimu. Naomba mmoja atusomee hapo. Sio kwamba najitungia, ni maelekezo tuliyoyapata hivi karibuni. Tutakupandisha cheo kwa utendaji wako wa kazi. Nina uwezo wa kuja shule, hautatuona na timu yetu kuomba matokeo ya miaka 3 nyuma iliyopita kwa masomo uliokuwa unafundisha wewe. Mwaka juzi ulifundisha historia la tano, tutakuomba matokeo taaluma. Ulifundisha maarifa ya jamii la sita, tutaomba matokeo. Tuna compile, tunatoka na jibu, unastahili kupanda. Make sasa kabla hajajijua yale utajijua wewe kwanza. Kipengele hiyo heading alafu
Pandisha cheo mwalimu. Sifa muhimu zinazozingatiwa katika kumpandisha cheo mwalimu ni pamoja na utendaji mzuri wa kazi.
ona nafikiri kupanda mawe, kupanda miti.